Zungumza wala usiwe na saidia kusaidia.
Wala sisi hatukutoi dadangu, wala hatukutoi.
Labda tuambie magodoro ni nani?
Yaani nyinyi mnafanya fanyaje kazi hapa?
Naingiza mwanaume.
Mnaingiza mwanaume. Alafu baadaye
Tunalipa hela mwenye chumba.
Mwenye chumba mnamlipa hela kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa mwezi 350,000.
350,000. Na huyu mwingine anabakiwa na shilingi ngapi kwa huyu anayefanya hii biashara sasa?
Anayefanya biashara.
Kwa huyu mwanamke sasa.
Sisi. Unaweza ukapata au ukakoswa.
Ukapata ukakosa. Lakini lazima umpelekee huyo bosi 350,000. Unaona sasa mnavyofanya. Maanake kuna mtu anaweza kuwa na watu zaidi ya mmoja, kwa hiyo kila mmoja anampelekea 350,000. Kwa hiyo maanake hapo mnatumikishwa. Huo ni utumwa. Sawa? Huo ni utumwa ambao ni wa kumtumikisha binadamu. Sawa? Kwa hiyo sisi tukuombe kwamba wewe kuanzia sasa hivi dakika hii, sawa? Uchukue vitu vyako urudi kwa dada yako. Usitetemeke, sawa? Urudi kwa dada yako. Sawa? Ukikaa ukitulia, ukiona akusaidie urudi nyumbani ama utafute kazi nyingine ya kufanya. Ango leo na una miaka ingi ya
24.
24. Bado una umri mdogo wa kufanya kazi.
Bosi kwa tunampelekea hela.
Huyo bosi anakaa wapi?
Kwa hatupajui.
Hampajui. Huwa anakuja.
Anatuma mtu.
Anatuma mtu.
Anakujaga yeye mara moja.
Jina mnamfahamu?
Jina? Alisahau kidogo.
Unahesabu kidogo.
Anawapeni na chakula.
Tunajirisha.
Tunajirisha. Na yeye anawatafutaje?
Sisi.
Au nyinyi ndio mnamtafuta?
Unaitwa na mtu.
Unaitwa na mtu.
Kama ni rafiki yako anakuita Njoo.
kwamba kuna kazi. Njoo. Basi hiyo ni mbaya. Unasikia? Kwa hiyo wewe ujitahidi uondoke sasa hivi.
Anaambia anakuja kufanya kazi bahari.
Kumbe sio baa. Kwa hiyo mnadanganywa. Wengi wanadanganywa. Pole sana. Kwa hiyo basi jitahidi urudi nyumbani ili uondokane kwa mazingira ya sawa. Ya, sawa.
Sawa.
Haya.